We, watu wangu mko ajeni. Nimeona ati DPP wameorder DCI wafanye investigation ati ni nini iliua Betty Bayo. We, guys, wacheni niwaambie, mimi nawaambie ukweli and I want to be honest with you. Hii ni Kenya na mimi najua Kenya yetu. Hata kama ni nini, hata kama uchunguzi itafanyika, hata kama wenye wataitwa wafanye hiyo autopsy watakuwa wamechaguliwa na family, tuseme tu family itafute mapathologist wao waende wafanyie hiyo mwili postmortem. Guys, I'm very sure hamtajua ukweli ni nini ambacho kiliua Betty. Juu for once mimi najua mtanichukia, but iko hivi, there is no way mtu atakufa na azikwe bila kufanyiwa postmortem na maziko iharakishwe na family members upate hakuna kitu yenye wanaweza ongea, na family member wa decide wanyamaze tu waangalie chenye kitaendelea. My friend, mimi nawaambia Betty hakukufa na leukemia, kwani ni uongo? Mnashinda mkiogopa nini? Why do you think Betty Bayo's spirit is not resting? Why do you think so, spirit ya Betty Bayo inasumbua watu, inatumia watu wajaribu kupasa some kind of information, lakini nyinyi hamuoni? Tulikuja hapa kwa mitandao watu wakayapu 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 wakisema Betty Bayo hakuuliwa na kansa. Betty Bayo aliuliwa. Mkatupiga mawe, mkatupiga mawe. Mimi siwezi ogopa kitu guys. But hata mkifanya hiyo postmortem, mkifanya hiyo investigation, mkisema ati mnataka kujua nini iliua Betty, hamtajua. Hii ni Kenya bana. Trust you me. Hamna pesa. I've seen paybill imetolewa ya kuchangisha pesa ya kuexhume mwili wa Betty Bayo. Lakini kitu ya kwanza chenye nitawaambia, muangalie hawa watoto. After mmefukua huo mwili, watoto mtawatafutia matherapist. Juu these kids mtakuwa mmewakufisha kabisa mpaka ile siku yenye watanini. These kids they will never heal. Mimi siko side ya Kanyari, siko side ya Tash, siko side ya Mama Betty Bayo. I'm just speaking my mind. Siwezi sema ati Shosho anataka mwili ufukuliwe mara anafanya hizo vitu zote juu anataka mali ya Betty. Sitasema hivyo. Yeye ndio anajua na huyo ni mtoto wake na ako na right. And again guys, there is no way mtu stranger, hata kama ulikuwa ati bwanangu, there is no way utakatalia watoto wangu. Family members wakiwa hai na wakiwa hawataki ukae na watoto. Mama Betty akiwa hai na hataki huyo mzungu akae na watoto. Unajua kazi yenu mnakaanga hivi ndee, hamtaki kuambiwa ukweli. Mnataka watu washindie wakisugarcoat. Sugarcoating what? Mama ya Betty hataki mzungu akikaa na watoto. Family members hawataki huyo mzungu akikaa na watoto. Why is it that mnashindia kusema mzungu, mzungu is the best father, mzungu Kanyari asipewe watoto sijui bla bla. Hata huyo Kanyari hawezani na hao watoto. Kama nilisikia akisema amenunulia watoto nyumba ya 90 million na watakuwa wanakaa na mfanyikazi na ataendea kale kengine kake, sijui watakuwa wanakaa na mfanyikazi, sijui mama ya Betty Bayo akitaka kukuja kuona anakuja, sijui Tasha akikuja, akitaka kukuja kuona anawaona. Who does that? The only person mwenye anaweza kaa na hawa watoto ni mama ya Betty Bayo, hata kama ni kuwatesa aende atese damu yake. Kanyari, yes, he is a biological father, but asipewe watoto pia yeye. Haikuwa ni mnataka tushinda tukiongea tukiongea nini sasa? Mnakuja na vitisho baridi za kufanya what? How can you come to social media wakati ambao mama ya Betty Bayo analia akisema watoto wasikae na huyo mtu, na nyinyi mnakuja kwa social media kutishia watu? Who do you think you are? Mnafikiria mama Betty anasikia aje? Huyu ni mtoto wake amekufa, hawa ni wajukuu wake, damu hii ni damu yake.
Hata ingekuwa at least Kanyari akikatalia watoto, lakini sio huyu mtu. Me, I'm not happy with what is happening in social media platforms. Alafu hamtaki watu wakiongea. Ingekuwa ni watoto wako wewe ungesikia aje? Mnasema ati mama ya Betty Bayo anataka mali. Hata akitaka mali, si ni mtoto wake ametafuta? Why is it that hiyo mali yote imeandikwa Betty Bayo na not huyu mzungu? Alafu mnakuja hapa kusema ati mali sijui nini. Mali ibaki na huyu mzungu na apeane watoto wakae na mama ya Betty Bayo ama one of the family members. These kids, they are not related to this damu ya huyu mzungu. Ndio maana nasema afadhali Kanyari akatalia watoto lakini sio huyu mwingine. Why is it that family members wanakatazwa kwenda kuona watoto? Alafu tukikuja hapa kwa mitandao tu kunini munaanza kuleta vitisho baridi. Are you guys normal? Mara mnasema watoto wanataka huyo mzungu. Mnajuaje kama hawajafungiwa? Kama hawajafungiwa gate na waambiwe mtu asijaribu kutoka kwa hiyo gate. Mimi nahurumia mama ya Betty Bayo juu yeye ndio uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Huyu mwingine sio mzazi. Mama ya Betty ndio anasikia hiyo uchungu. Mnafikiria yeye ni mwenda wazimu akuja kwa mitandao aseme watoto wajukuu wake hawako safe? Mnafikiria yeye ni mwenda wazimu akuja kwa mitandao aseme anataka mtoto wake afukuliwe, anataka mtoto wake afanyiwe postmortem? Mnafikiria mama ya Betty ni wazimu ama ni nini mbaya na Wakenya? This is wrong. Wacheni kila kitu ifanyike ndio at least atosheke, lakini I'm very sure 100% haitafanyika. It's about to go down. Ni corruption hapa Kenya, hakuna kitu ingine. Atalilia, atalilia, atalia, lakini mama ya Betty I'm very sure hutapata haki. Yes, atafukuliwa, atafanyiwa postmortem, atafanyiwa kila kitu, lakini pesa zitamwagwa. Hakuna kitu kitajulikana. Itabaki tu leukemia cancer. Wewe unasema mtoto wako hajawahi gonjeka leukemia cancer, hajawahi gonjeka nini cancer, unasema mtoto wako hey. Sijui niseme nini. Sijui niseme nini guys. But mimi naombea huyu mama na namuhurumia sana. Namuhurumia sana guys. Nyinyi hamwezi elewa. Brother ya Betty Bayo, blood biological brother, hawezi kuja kwa mitandao apayuke hiyo kupayuka yote. Hawezi. Mnafaa muelewe vitu zingine. Hawa watu wanaumia na wanataka kuona watoto wao wakiwa wako safe. Kumaanisha kukuja kwa mitandao watoto wao hawako safe. Anyway, we are hoping for the best. Let me just hope kila kitu itafanyika. Let me just hope hiyo mwili itafukuliwa na kila kitu itafanyika. Mimi sasa, this is the high time I should wash my hands. Bye bye.